7 tunahitaji tena nguvu, hamasa na morali ya mashabiki wetu Benjamin Mkapa. Naogopa kusema mara mbili yake utafika 80,000 utakosa pa kuweka watu pale. Lakini safari hii Benjamin Mkapa itakiwa full house. Changamoto kubwa mashabiki wetu walikuwa wanaipitia ni kwamba sisi tulikuwa na watu walikuwa wanaweka huu propaganda kwamba Yanga bwana pale haifanyi vizuri, sio uwanja wake na nini. Lakini mechi ya Mazembe imetoa picha. Msimu huu Young Africans kimataifa ni club tofauti kabisa. Ni klabu ambayo imedhamiria kufanya makubwa na itafanya makubwa hayo kwenye uwanja wake wa nyumbani. Na ndio maana Mazembe alikula tatu na mashabiki wetu walikuja kwa wingi. Kwa sasa safari hii ya Bamako hii inabidi iwe ya kipekee zaidi. Benjamin Mkapa iwe full house. Watu 60,000 pale wajae wote. Bendera siku mlizoziona pale ziwe mara mbili yake pale ndani. Ule mzuka kuanzia dakika ya kwanza. Si mmeona Bamako wale? Kuanzia dakika ya kwanza. Maana tusiwavutevute mpaka dakika 90 wakapata kona tena. Dakika ya kwanza mpaka ya 30 shughuli itakuwa imeisha. Kwa hiyo mashabiki wetu, hii mechi ya Bamako ya tarehe 8, hii mechi tunategemea kweli uwepo wenu kama mchezaji wa 12 kuhakikisha tunashinda mchezo. Na ndiyo maana tumetoka kwenye mchezo ule kuja kwenye mchezo huu. Tumetoka na slogan kutokea pale pale. Watu kutaka shida nyingi sisi. Ile vibe tuliyoiona siku ile pale tunataka tuihamishie huku mara mbili yake. Kwa hiyo huu mchezo wa Jumatano tarehe 8, slogan yetu ni rahisi sana. Hatutaki mbwembwe nyingine sisi. Tunaambia mashabiki wetu tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023 Jumatano kwa Mkapa ni full shangwe. Kwa Mkapa ni nini?
Full shangwe.
Irene hujaitikia. Kwa Mkapa ni nini?
Full shangwe.
Itikia Irene bwana. Tunataka kuwe na shangwe Benjamin Mkapa. Yaani kusiwe na story nyingine. Yaani kuwe na shangwe mwanzo mwisho. Kutoka dakika ya tena tunataka uwanja ujae, mechi ni saa 1 usiku. Tunataka mechi ijae, uwanja ujae ule kuanzia kwenye saa 11 hapa. Sisi tumecheza mechi na hawa Bamako kule kwao. Bamako wanapotokea wao na uwanja ule wa 26 Machi ni mbali kidogo. Kwa hiyo walicheza ile mechi bila mashabiki. Yaani ile mechi tulikuwepo Yanga wengi na maaskari. Kama mlifuatilia kwenye TV. Yaani Yanga wengi na maaskari kwa watulinda. Kile kikundi kilichokuja pale ni kikundi cha Stade Malien kilichokuwa kinamshangilia Diarra. Umeelewa bwana? Maana Diarra ya mashabiki wake pale. Naye akawa anashangiliwa. Sasa wale hawajawahi kutest watu 60,000 wakiwa na shangwe inakuwaje? Yaani hawajawahi kupata hiyo test. Kwa hiyo Jumatano inshallah tunataka mashabiki wetu hii mechi wao ndo wakaiamue. Yaani hilo shangwe la pale mpaka dakika 30 wale mabwana wasema tumekuja sehemu sio, ili chaka sio, Mazembe hakufa bahati mbaya hapa. Yaani wao watakuwa wasema bana Mazembe hapa hakupotea bahati mbaya. Ili chaka tulioingia sio chaka la Alikiba, ili chaka la wananchi linatisha. Kwa hiyo hii mechi tumeikabidhi kwa wanachama na mashabiki wetu. Wachezaji wamewaonyesha jasho lao kwenye mechi ya TP Mazembe. Benchi la ufundi limeonyesha jitihada zao kwenye mechi ya TP Mazembe. Sasa hii mechi ya Bamako tumeikabidhi kwa wanachama na mashabiki wetu. Tunachohitaji kutoka kwenu ni shangwe la kutosha Benjamin Mkapa. Kwa Mkapa full shangwe, full manake nini? Top. Liwe shangwe kwelikweli. Na kitu ambacho ningependa ni waombe mashabiki wetu hapa. Tunaposema full shangwe maana yake dakika ya kwanza mpaka ya 90. Ile mchezo na Mazembe kuna kitu kilitokea pale. Wallahi nitamani bwana mkurugenzi nichukue mic nizungumze pale na uwanja mzima. Sisi tunaongoza 2-0 second half. Kipindi cha pili kinaanza, mashabiki wetu wamekaa chini wamepoa. Yaani sasa tunasubiri Mazembe atufunge. Yaani tumetulia tuli. Tunasema bana wamerudi na nguvu hawa. Hamna kurudi na nguvu. Tulivyoanza mechi kipindi cha kwanza, tungeanza nayo ile vibe kipindi cha pili, zingekuwa hata 5 pale. Tungechukua 25 ya mama. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wetu, tulivyowapa hii mechi kwamba ni full shangwe, ni kuanzia dakika ya kwanza kuielekea dakika ya 90. Hakuna kupoa. Muda wa mapumziko tunakunywa maji. Acha Nadia kaongee na vijana kule. Muda huo inshallah atakuwa shafika 3, 4. Najua hizi mechi tunacheza sio magoli tena kwa ajili ya hela ya mama. Kwa hata zikifika 4 bado naendelea kutafuta nyingine. Tu wakirudi uwanjani second half tunaamsha tena, yani shangwe linaendelea pale pale. Dakika 90 zile hawa Bamako wanataka kufika Mali waambie watu bwana kule wale jamaa. Si mnasikia sio huko kaskazini watu wanashangilia.
Lakini hakuna timu ina mashabiki bora wa kushangilia kama Yanga. Lazima tutengeneze hii historia. Lazima tutengeneze hii sifa kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo tarehe 8, ndugu zangu waandishi wa habari, kwa Mkapa ni full shangwe. Sasa hili shangwe la Mkapa tunaanza kulitengeneza siku ya kesho. Hili shangwe la Mkapa hili tunaanza kuitengeneza siku ya kesho. Na ndio sababu unaona hapa niko na mkurugenzi wetu wa wanachama ndugu yetu Haji Mfikiwa, lakini pia tumeongozana na viongozi hapa wa mkoa na wilaya ya Ilala. Tukuja kujitambulisha hapa na watawaelezea kwa nini wako hapa. Hii shangwe ya Jumatano tarehe 8 tunaanza kuitengeneza kesho inshallah. Kesho majira ya saa 7 mchana. Majira ya 7 mchana kesho, maeneo ya Buguruni Chama, Young Africans, viongozi wetu wa mkoa, viongozi wetu wa wilaya ya Ilala wanakwenda kuzindua kampeni kubwa ya hamasa ya kuitafuta shangwe ya tarehe 8. Kwa kesho kuanzia 7 mchana pale Buguruni Chama, niwakaribishe pia ndugu zangu waandishi wa habari. Tutakuwa na tukio kubwa pale ambalo limeandaliwa na viongozi wetu wa mkoa na wenyeji wetu wa Ilala kwa ajili ya kwenda kuzindua kampeni kubwa ya hamasa ya kutengeneza hilo shangwe kuelekea tarehe 8. Kwa kesho mfike bila kukosa ndugu zangu, kwa wingi. Malalamiko ambayo Zuberi ulinipa wakati tupo Tegeta tumeyafanyia kazi. Tumeyafanyia kazi ndugu yangu Zuberi, malalamiko yako. Maana Zuberi alinifuata kwenye gari.
Wakumbushe na wanachama na mashabiki waje.
Bwana. Kwa hiyo tumefanyia kazi bwana Zuberi. Kesho ndugu zangu waandishi wa habari mje kwa wingi. Lakini wenyeji wetu pale ni mashabiki na wanachama wa Young Africans. Na hili jambo la mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kama upo Kinondoni, kama upo Temeke, Kigamboni, kesho saa 7 mchana, kama ni chakula cha mchana pikia watoto, yani asubuhi pikia kabisa na cha mchana. Bwana mama anakwenda kwenye hamasa ya timu yangu. Kwa hiyo unawapa mandazi yao asubuhi watoto, unawatengea na chakula cha mchana, wanajipakulia wenyewe. Ikifika saa 6 panda basi, kanga yako ya Yanga, bendera yako ya Yanga, tunakutana Buguruni Chama. Kama ni baba upo kazini, ikifika maana ndio muda wa lunch ule. Mwambie bosi, bwana sasa lunch yangu naenda kuilia Buguruni. Wananchi wameniita kule. Tunakwenda kuzindua shangwe letu la tarehe 8. Nitaenda kulia lunch wapi? Buguruni. Kwa hiyo nitarudi hapa saa 9 saa 10 hapa. Acha mimi nikaungane na wananchi wenzangu. Kwa sababu hii mechi tunashinda sisi wanachama, ndio tutashinda hii mechi. Tutashinda sisi, ndio mechi yetu ya kushinda hii. Kwa sisi tukiwapush wachezaji wetu wakianzia kesho wakija. Sisi mbona kwenye masaa yetu tunapiga simu kwa wachezaji, haikomi ile. Yaani haikomi ile. Watu kwanza vitu wafika tuzungumza nao. Hey, ilikuwaje dakika 90 kichwa ikaingia, tutazungumza nao kesho. Alafu tunakwenda kwenye mpango huu. Sisi ndio timu pekee nchi hii tunaweza kufanya wachezaji wetu wakatengeneza connection na mashabiki wao. Naona mliona mafanikio ile mechi ya Mazembe. Mayele huwezi kuahidi mashabiki waje alafu hawaendi kupambana. Dickson Job hawezi.